Yo yo yo, mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa MNC Mazing Zom Zoa kwa Zing Zong Zoa. E bana, mwaka umeanza 2025. Asante kwa wewe ambaye uko na energy na nguvu kubwa na kuweza kuungana nasi kufuatilia kupitia Instagram, kwenye TikTok na YouTube pale andika Kwaro TV ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na burudani zote kuhusiana na muziki wa Singeli na taarifa zote ambazo tutakuwa tunakuletea kwenye Kwaro TV. E bana, leo tuko live in direct kabisa kutokea Buguruni. Au sio bana? Ungana mimi kuweza kujua leo Buguruni tuko na nani ama ni aje? I got you and you got me.
Mdogo Sajenti hapa, D Square fundi wanangu tabasamu blandi wagumpesa nini. Nashukuru nimejua kisa salio, kwanza nitafute ela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute ela, sungesema kisa ndo inafanya ngosera, wasungesema kisa ndo inafanya ngosera.
Uwezo wa smartphone ya kumi sina, uwezo wa kiswaswadu sijari, nilifosi kwa nafasi yangu, nikiamini wazi kwamba we ndo mke wangu. Siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu. Do. Nashukuru nimejua kisa salio.
Yeza, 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 yeza. Bana, kama nilivyoweza kukuambia kwamba niko Buguruni au sababu unakuwa unajiuliza kwamba niko na nani? E bana, hawa ndo hit maker wa nyimbo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye digital platform, kwenye media au sababu na nyimbo inaitwa Salio. Mwaka umeanza 2025 au sababu na mwaka ambao waoni mtano nakwambia mwaka bado hujachanganya au sababu, kwa sababu pesa ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana. E bana, hii nyimbo ilifanywa na Marioo au sababu na Big Brother kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini tumeweza kuona kwamba washikaji zetu wamefanya kwenye version ya Singeli na imeweza kufanya vizuri, au sio bana? So niko nao leo pande za Buguruni, nitapiga nao story nyingi sana kujua ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya mziki wao, au sio bana, harakati gani ambazo wanazipitia na vitu vingi sana, au sio bana? So endelea kuungana na mimi kupitia Kwaro TV, au sio bana? Mimi naitwa Mazing Zong, mzee wako wa Zing Zong. Bana, Sergeant, mambo vipi?
Shwari brother.
Kama kaa.
Kama kawa.
Eh bwana, hongera sana mdogo wangu.
Asante.
Eh bana, hii nyimbo imefanywa na Marioo kwenye version tofauti. Ni kitu gani ambacho nyinyi mliangalia? Nyimbo ni nyingi sana zinafanywa, lakini nyinyi mkaona hii nyimbo tunaweza tukaichukua tukafanya kitu chetu kwenye version nyingine. Kitu gani ambacho katika chaguo la nyimbo nyinyi mlizingatia sana hadi mkaamua kuchagua nyimbo ya Salio ya Marioo?
Idea ilikuwa ni nzuri na nilipenda idea ile. Tulikuwa tunafanya fanya mazoezi tu na nilikuwa na iti yangu moja inaitwa Tajiri. Nikaambia mwanangu Pateni hapo. Hivi Pateni tukifanya kweli ikawa muundo wa singeli haitokuwa idea nzuri kweli? Nikaniambia fresh, nikamwambia D Square piga beat hapo. D Square kweli akapiga beat. Kajaribu sana kupita. Tukajaribu dakika za mwisho imewezekana kupita. Iwezekana nikamwambia hata ipande cha verse ya pili hapo mbele. Naye ndo akatia verse yake.
So hivi kati ya Sergeant na Pateni nani ambaye ndiyo alianza kuona kama hii nyimbo ina kitu na sisi tukifanya tunaweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi ya hiki? Kati ya Pateni na Sergeant, nani ambaye alimshauri mwenzake? Nani alikuwa wa kwanza? Pateni.
Nadhani ni nyimbo hiyo, nyimbo kwanza tulikuwa tunafanya mazoezi tu. Yaani Sergeant ndo alikuwa ananiambia kwa kipande, akasema da, hiki mbona kama kinakaa tukikiimba. Unaona, ndo kufanya fanya mazoezi kweli, kipande kikakaa. Then mimi nikaandika vipande vya mbele, nyimbo ikawa.
Okay. Unajua unaweza wasanii ni wengi sana wanafanya mziki, sawa? Kitu cha tofauti ambacho tumekiona kwenu hivi nyuma ya pazia, siri gani ambayo inafanya mnaimba sana? Kwa sababu melody ambazo mnapita na sera ambayo mnaimba sio kitu cha kawaida. Hivi tupeni siri ya uimbaji wenu, yani kuna kitu gani ambacho kipo katikati ambacho mashabiki zenu maybe hawakijui?
Upitaji hii melodi yangu mwenyewe. Melodi.
Naelewa kwamba ni melody yako. Sasa watu wanataka kujua, yani kuna kitu gani nyuma ya pazia mpaka nyinyi mnakuwa mnaimba kwa kiasi hiki ambacho sio cha kawaida,
Si, nataka kutoboa.
kwa sababu nataka kutoboa.
Yeah.
Okay, Pattern, kwa upande wako, yani kuna siri gani ambayo iko kwamba je, ni mazoezi ama kuna sehemu yoyote ambayo labda mlipitia kwenye mafunzo ya kuimba ama ni aje? Kwa sababu mnaimba tofauti kabisa na njia ambazo mnapita ni njia ambazo sio za kawaida.
Yeah, mimi nadhani bado tunajitafuta. Kwa hiyo kama tunajitafuta inabidi tukae chini tuumize kichwa tu, ni style gani ambayo tutaimba watu wataikubali na mashabiki zetu watapenda. So mimi nadhani ni vile bado tujajipata na tunatamani kufika juu zaidi, ndio maana tunajaribu kila kitu, yaani kila siku kuleta vitu vipi.
Okay, mashabiki wanatamani kujua baada ya kutoa hii cover ya Marioo Salio, je, kuna kwenye digital pande za digital platform, je, kuna mafanikio yote mpaka sasa ambayo mnaona kwenye digital platform ambazo nyinyi mnatumia, au mashabiki pia wamepokea vipi ngoma zenu huko mtaani?
Mapokeo ni mazuri. Mapokeo ni mazuri sana. Nawashukuru sana mashabiki zetu kwa kuipokea kwa mikono miwili ngoma.
Mafanikio gani ambayo mpaka sasa hivi mnaona mmeshapata baada ya kutoa hii track?
Mafanikio yapo, show, kwenda kwenye majukwaa makubwa, sehemu nyingi nyingi, sehemu mbalimbali, simu nyingi zinaita.
Okay. Hivi mnasoma washikaji zangu?
Yeah, tunasoma bado.
Mnasoma?
Yeah.
Upo kidato cha ngapi?
Mimi mwaka huu ndo naua 4.
Mwaka huu unamaliza form 4.
Yeah.
Na mwanetu Sergeant?
Mwaka form 3.
Form 3.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kujiita Sergeant na sio jina lingine?
Ni pendekezo tu la watu walikuwa wananiita ita Sergeant, Sergeant, kwa sababu mwenyewe nilikuwa najiita Mido. Watu wakiniambia hilo Mido, jina halijakaa kisanii. Jiita hata Sergeant. Kwa sababu si tuna kundi, si unajua? Tuna kundi kabisa. Kwa kundi langu likanishauri, likaniambia hilo jina halifai. Mido halifai. Wakanishauri nijiite Sergeant, nikajiita Sergeant.
Na mwanetu Pattern?
Bwana, ili pattern kwanza limekuja ni historia ndefu, au sio bwana? Mimi mpaka nakuwa hapa nishashiriki ma festival mengi sana, nadhani sio chini ya 40 50. Na kila festival mimi nikipanda nashinda, au sio bwana? Ili jina la pattern limetokea majukwaani kutokana na shinda sana, yani mpaka nimekuwa ni sina mpinzani stejini. Yeah. Nadhani watu wanaelewa.
Okay, sawa. Watu wamepokea ngoma, imeenda sana. So mashabiki au sio bana wategemee nini? Kuna backup gani ambayo inakuja au kuna kitu gani kipi ambacho kinakuja ukiachana na mfumo huu wa kufanya cover? Je, kuna ngoma yoyote ambayo tutamwona Dogo Sergeant na Dogo Pattern kwamba mnafanya dude lingine kwa kipindi hiki?
Bwana, kwanza mimi niseme kuna vitu vingi vizuri zaidi ya hii, au sio bwana? Vitu viko vingi vikali kwa sababu sio wenyewe tunaandika ngoma, yani kila siku sisi tunaandika ngoma na sio moja kwa siku, tunaweza tukaandika ngoma 4 5. Kwa hiyo ngoma zipo nyingi ndani nzuri tu, na nyingine tusharekodi, nyingine bado. Kwa hiyo tegemea vitu vizuri tu kutoka kwetu.
Kwa muda gani sasa? Kwa sababu watu wanaachia mawe kila siku, mzee wangu Sergeant.
Ngoma zipo kali nyingi sana.
Ziko wapi sasa?
Zipo nyingi studio.
Ziko studio mzee wangu, unaongea kitu kipo studio wakati watu wanaachia madude kila siku.
Lazima yaachie kwa sababu kuna project tunazisikilizia. Ndio maana ngoma zetu hatuziachii kwanza.
Na kuna mtu yote ambaye anasimamia kazi zenu au mko nyinyi kama nyinyi?
Yupo anasimamia kazi zetu.
Kuna mtu ambaye anasimamia kazi zenu?
Yeah.
So mashabiki wategemee muda gani kuanzia sasa hivi? Yani tutegemee kuna project yote ambayo itakuja kati ya Sergeant na Pattern ama Dogo Sergeant Pattern na mtu mwingine maybe kwenye mziki wa Singeli ama kwenye Bongo Flava?
Zipo zinakuja, mimi na Pattern nyingine za mimi nimeimba tu peke yangu naye kaimba peke yake. Zipo.
Na vipi kaka yenu Marioo anasemaje?
Marioo anasema kuna project anazisikilizia, ndo naye tunamsikilizia, ndo maana tuachie ngoma mpya, ndo maana tulete mapepe ya kuachia ngoma mpya.
Basi wanangu, si tuseme kwamba tunawatakia safari njema uso bwana kwenye kazi yenu ya muziki, ila kwamba inabidi muelewe kwa sababu kuna madogo wengi walikuja, kuna madogo waliimba kwa Moto Combat, unakumbuka Moto Combat?
Napata vizuri.
Maana Moto Combat kimbiji wanafanya muziki, nyinyi mnakumbuka mlikuwa mna age gani?
Ndio kwamba tunafanya muziki, mimi mwenyewe nilikuwa ninaimba kitambo hicho.
Na kipindi wewe unaimba.
Mikono juu. Yeah.
Sasa inabidi muangalie, muige mfano wa madogo ambao walishakuja, lakini end of the day nyimbo zao mpaka leo zinafanya vizuri, lakini hakuna chochote ambacho wamegeni. Sio, unanielewa mzee wangu?
Kwa kama unafanya mziki inabidi tuwe serious kidogo. Au sio bwana? Eh bana, hii ni Kwaro TV, au sio bana? Cha kufanya tu ni kutufollow kupitia Instagram, kwenye TikTok pia, au sio bana, kwenye YouTube channel yetu pale, ili uweze kupata taarifa za burudani, taarifa zozote ambazo sitakuwa tunakusogezea, au sio? Mimi naitwa Mazing Zong, mzee wako wa Zing Zong Mzua. Eh bana, niko na wanangu tunamaliza, si ndio? Alela. Sasa nasemaje?
Mdogo sajenti hapa, disco ya fundi, wanangu tabasamu blandi. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela. Sungesema kisa ndo inafanya ngosera, wasungesema kisa ndo inafanya ngosera.
Jamani. Uwezo wa smartphone ya kumi sina, uwezo wa kiswaswadu sijari, nilifosi kwa nafasi yangu, nikiamini wazi kwamba we ndo mke wangu. We mama we, siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu. Da. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute.
Lakini wapi, lakini wapi, lakini wapi, kila alichotaka nilimpatia,
Lakini wapi,
sare za vijola nilimpa pia, lakini
lakini wapi,
kila alichotaka nilimpatia.
lakini wapi?
Sawa, mimi so asi yako, ila jua moyo wangu umekufa kwako vibaya, kumiza hisia za mwenzako, sifanye hivyo mimi mtoto mwenzako. Sawa, wenda ukupangwa kuwa na mie, na mimi sikupangwa kuwa na wewe. Uwe ila moyo wangu, nitunzie moyo wangu, uwe ila moyo wangu.
Jamani, nini? Ukimpa buku mbili mchumba wangu ananuna, yani kila jioni anataka tukula vinyama. Mi sina kitu, sina pesa, sina show, nafosi sana, ndo maana unaona hivyo naiba kwa sababu sina, ndo maana pande mi nafosi kila kona, napambana namwamini Maulana ili kesho yangu na mimi iweze kwa njema. Nini afande, legeze kamba ili niweze kukupanga pande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana minaiba pande nchimbi. Sikia hivi kweli ulinipenda ama ulinitania? Mbona kila unachotaka mama nilikupatia? Kweli kisicho riziki akiliki, wenye pesa mama wamekumiliki. Mimi nilifosi mpaka basi, kwa tamaa zako mama ukanisaliti. Mtafuta jasho kila nguvu ziliniisha, nilipambana mama ukanifelisha. Nilipambana mke wangu nawe ule nyama, nilipambana sipate la kusema, lakini bado kaniona sina maana. We nisamee kukera nini?
Kwanza usiulize kwa nini nipo single. Mapenzi sio tabia, bali mapenzi vitendo. Japo kwa mademu mademu wa kibongo wenye uzuri wa sura ila tabia no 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 no.
Wengi wao wanaopenda pesa kuliko mwenye pesa, usiku hawalali, wanatafuta pesa, magonjwa ya ajali, kiwa nazo anakupa bigili chali chali.
Yo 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 bana, mambo ni mengi sana uso bana, cha kufanya tu ni kutembelea Instagram kama niliweza kukwambia, kwenye TikTok pale, YouTube pia Kwaro TV au sio bana. Mimi naitwa Ipoman Mazing Zong, MNC Mazing Zong, ukiniita hivyo utakuwa umetisha sana au sio bana. Mtoto Kagere, mtoto Fiston Kalala Mayele, walete walete tena ai.